Tumeona tufanye hivi kidogo, inshallah kesho tutaendelea. Leo ni mwezi sita. Mwezi sita huu ndio miaka mitatu nyuma, hii ni Ramadhani ya 4 sasa, tulimkosa mzee wetu Sheikh Alhadi Omar Kawambwa, na kama nilivyosema jana na mara nyingi narudia, cha ajabu mzee yule alikuwa anahudhuria darasa hii kila mwaka mara mbili mpaka tatu, lakini sana akirudia mara ngapi? Mara mbili. Alikuwa anakuja mwezi 6 na mwezi 17 Ramadhani, siku ya Badri ile. Na kukaa alikuwa anakaa hapa au hapo kwenye ngazi alipokaa kakangu Sheikh Maulidi Babu, alikuwa anakaa pale au hapo kimya. Na siku ya mwezi 17 haingii ndani, anabaki nje kwenye gari anasikilizia darasa kule, kisha huyo anaondoka. Alikuwa na desturi hiyo. Nikitoka Brito anambia bwana mzee yupo, asina kwenda namsalimia. Sijui hikma yake, lakini ilipofika mwezi 6 ule alikuwa na desturi ya kuja hapa Ramadhani, ndio alifariki mwaka 2022. Kwa hiyo sisi tunaamrishwa kuwafanyia dua wazee wetu, mashehe zetu. Ukiachilia mbali Ustadh Alhadi alikuwa mzazi wa wengi, lakini alikuwa ni shekhe mlezi wa wengi. Amelea watu wengi sana. Hatuwezi kuhesabu watu waliolelewa. Mimi kama Walidi Alhadi Umar natembea ulimwengu huu popote, kila ninapokwenda simkosi japo mmoja aliolelewa na babangu. Kama sio yeye basi baba yake yeye kalelewa na babangu. Huo ndio ukweli. Nikienda Tanga ndio hivyo hivyo, Sumbawanga, Mbeya, Iringa, Morogoro. Alifanya kazi kubwa sana. Kiufupi aliutumia umri wake pakubwa sana katika kufundisha Qur'an. Na ikiwa hivyo ndivyo, basi yeye ni mmoja katika watu wa kheri ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amethibitisha ukhairia wao, yani ukheri na ubora wao. Kafundisha sana Qur'an, ndio kazi yake kubwa. Alikuwa fasaha, alikuwa mweledi. Mzee huyu amezaliwa naanza na hili vizuri ndani ya dakika 10 au dakika 5, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema udhukuru mahasina, yani tajeni wasifu wa maiti zenu. Ule wasifu, maagizo yale katoa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kutaja wasifu wa marehemu ni amri ya nani? Udhukuru mahasina mauta, tajeni wasifu, manake sifa na mema mazuri ya marehemu zenu. Mwenyezi Mungu ajalie katika hao. Leo imekuwa tabu kidogo, mbona mnasoma wasifu? Wasifu asili yake sisi Waislamu, lakini wenyewe tumeacha. Inatakiwa sasa tufanye hivyo kila wakati tunataja wasifu, hata pale siku ya kuzika ile unataja wasifu, udhukuru mahasina mautakum wakufu an, najizuieni kutaja mabaya yao. Wenyewe ni sisi Waislamu, kutaja wasifu ni agizo letu sisi. Hii maana yake nini? Inatakiwa basi muanze kuandika kabisa historia ya watu wenu, na we mwenyewe hapo ulipo hebu jiandikie ili tusitatizike. Kuna baadhi ya watu tunatatizika wakifa, jina lake nani huyu? Jina lake, jina lake. Sasa hiyo mbaya, tukiwa sisi wenyewe tushakuwa hatujui majina huku, je, wale malaika wa kheri na shari itakuwaje huku? Mtihani. Kwa hiyo Ustadh Alhadi wa kheri kwa sababu alikuwa ni mwalimu wa Qur'an. Ana sifa nyingi sana. Moja katika sifa zake alikuwa ni mtu ambaye anakwenda na mtu wa aina yoyote, mkweli, muongo, mgumu, mwepesi, na anakuweka level moja sawa sawa, mtoto mkubwa. Hii sifa alikuwa nayo peke yake, na kila aliyokuwa karibu na Ustadh Alhadi alijiona yeye yupo karibu naye zaidi kuliko hata watoto wake sisi. Rafiki yangu Hamisi huyu siku moja Hamisi Changwalu huyu mimi ndo rafiki yangu, Alafu ghafla nilivyompeleka kwa babangu nikamwambia mimi tena sio simpatipati. Hamisi vipi mbona simpatipati siku hizi? Siku moja akaja yeye sasa baada mimi kumuuliza mbona sikupati, akaniambia wewe bwana mbona tuonani? Mimi nikamwambia hapana, siku hizi wewe ushakuwa babangu, kwa sababu rafiki ya babangu babangu, wewe my father. Akaenda kumshtaki, akaambia wewe umjui Walidi bwana. Sasa alikuwa ni mtu ana kitu kinaitwa mudarat, mudarat, anaishi na mtu yoyote tu, ukiwa mgumu mwehu mwehu hivi, ukiwa na akili sana. Na ilikuwa kila unapokwenda kwake na tatizo la aina yoyote, hata la pesa, yeye hana pesa, lakini hata la pesa utapata, maana atakutafutia mwenye pesa akupe. Alikuwa na desturi hiyo. Moja katika sifa zake kubwa ambayo mimi kila nikikaa nasema Mwenyezi Mungu alimjalia, aliingia katika inna Allaha ma'as sabirin. Mwanamume yule alikuwa na subira ya kutosha, alikuwa na subira sana, yani ni kitivo cha kusubiri. Na dalili ya mtu mwenye kusubiri, ukimwona mtu halalamiki, yule bwana hakuwa mtu wa kulalamika. Yani ukienda bwana naumwa, haumwi. Na alikuwa akifanya mambo kwa kiasi chake. Kingine hicho la taklifu, akifanya mambo kwa kiasi. Kuna baadhi ya mambo mimi kama mtoto wake alikuwa anayaanzisha, ananiambia hilo litakushinda kwa sababu utakalifika, mwisho utakalifisha watu. Usikalifishe watu katika chochote, maadamu umekianzisha mwenyewe ni chako. Usiwe na desturi hiyo ya kwamba hili jambo bwana, jambo lako hili, huu mguu wako, sasa kaa, msifanye hivyo, kwa sababu mwenzio pia ana yake. Usimkalifishe na usimkalifishe. Alikuwa na desturi hiyo mengi sana. Miongoni mwa sifa za Ustadh Alhadi, hakuwa mtu mwenye haraka kwenda kwenye maamuzi, na pale anapokuta na ile jambo zito, na ndio utamwona na utulivu. Yani jambo la kukutatiza wewe, kuna jambo kama kifo, Kama bwana fulani kafa. Siku alipokufa Umari Alhadi mwanawe, alianza kufa Umari rahmatullah alayhi kabla yeye. Mimi nampelekea habari ya kifo cha mtoto wake. Siku hii niliona ucha Mungu mkubwa sana wa mtoto. Mwanawe kafa, mimi ndo nampelekea. Kwa sababu kabla sijampelekea yeye habari, nilienda kwa rafiki zake, nilienda kwa Sheikh Ustadh Adam Ahmad, pacha wake. Bwana, nimekuja Omari amefariki. Kwa hiyo mimi sina sura ya kwenda kumweleza Ustadh Alhadi kama mwanawe. Ustadh Adam akasema mimi siwezi. Omari kafa. Nikamwambia Alhadi, sasa tufanyeje? Yeye akasema basi twende kwa Sheikh Abdallah Yusuf Mnyasi. Tukaenda Sheikh Abdallah Yusuf anasema hiyo ngumu sana jamani, mwanawe yule amekufa. Nikamwambia basi niacheni, nitaenda mimi mwenyewe. Nikamchukua mdogo wangu Muhammad Alhadi na watu niliofuatana nao tukaenda. Mimi nilikuwa jasiri kidogo. Nimemkuta kakaa barazani. Nikamwambia bwana, mimi nimekuja na mshindo. Ah, niambie. Nikamwambia bwana Omari amefariki. Huyo Omari wangu. Tunazika lini? Hakutetereka, hakupiga kelele. Tunazika lini bwana? Sasa sio hiyo. Kuna siku kanipigia simu huyu shahidi yangu. Uko wapi? Nikamwambia nipo Kichangani. Na kweli niko pale kwa saa 4. Njoo Temeke. Alikuwa akikaa Temeke pale. Ndo usalama pale. Nimekwenda, ananiambia ingia ndani. Anaitwa nani yule mwanamke? Anambia Bi Sharifa anakuita. Bi Sharifa, Sharifa mmoja katika wakeze. Ananiita. Nimeingia sitting room, nimekutana na maiti. Ni mkewe Bi Sharifa amekufa. Yeye kaka barazani anavuta tasbihi. Chuma hicho. Nikatoka nje, Haya mambo saa ngapi? Akaniambia sasa hivi, kanibadilikia, akaenda kwa Mola wake. Tunafanyaje? Ananiambia nakusikiliza wewe. Kama mnakumbuka nilimchukua mamangu mmoja nikaja kumuosha hapa, nikaenda kumzika kwenye mguu. Tokea hiyo. Ana vitu kama hivyo vingi vingi. Ustadh Alhadi Omar Kawambwa. Kuwa kwenye ukitaka kujua yeye ni nani, agubikwe na matatizo. Siku moja katika vituko hivyo, mimi kwa sababu nilikuwa namjua anasomesha sana na alikuwa hapendi kusomesha mwisho mwisho hapa mjini. Yeye alikiwafuata wanafunzi mara Sunguvuni, mara Morogoro, mara Sumbawanga, mara Iringa, yani hapa ndo kaenda karibu Bagamoyo, Msasani. Sasa ikafika huku mwisho mwisho nikawa naona anapoteza, waman nu'amiruhu nunakisu fil khalq. Mimi nikamkataza, hasa baada ya kuwa kishapata matatizo kama mara mbili. Nikamwambia hapana, na nikamwambia baadhi ya wanafunzi wake, huyu mtu sasa mwacheni, kweli yeye anapenda kuja, lakini nyinyi sasa mumfuate, muwe mna. Na mimi nilimwambia kidogo kwa hoja nzito, tukakubaliana, akasema haya. Ikawa baadhi ya watu wamezoea kuendewa na yeye, wanamfuata. Bwana vipi shekhe, hatukuone? Anaambia ongeeni na Walidi. Mimi wakija nawekea biti kweli kweli. Nikamwambia hapana, mfuateni. Basi vitokea vituko viwili, kwa sababu ya muda nitataja hichi kimoja au vyote viwili. Vyote viwili. Kimoja, ghafla siku hiyo mtu mmoja akaniambia, bwana, mzee tena alipita Haruni yuko wapi? Haruni Muhindi hayupo leo. Yeah. Yeye ndo aliniibia siri. Bwana, mzee Alhadi kapita hapa kenda Bagamoyo kusomesha, kakuaga, mbaya kaniaga, lakini kanambia nisikwambie. Mimi bwege na utoto utoto, mimi nikatia gari mafuta nikamfuata Bagamoyo. Kufika pale nimekutana na wanafunzi wawili tu shekhe. Yule nani Jembe, nani Yahya Jembe na Swakhari. Sasa kuniona mimi nimeingia kabisa, jamani shekhe kaja. Basi bwana endelea na kazi yako. Nikasomesha mimi Muqaddimatul Hadharamia. Nilipomaliza akanambia, Walidi mwenzio mimi natafuta pepo, usinifate fate. Sikumfuata tena. Hicho cha kwanza. Lakini pamoja na yote inafika wakati roho inataka, mwili hautaki. Akatoroka tena siku nyingine. Sasa hii kapita nje kwa nje, kwa sababu siku ile kapita huku kamwaga nani? Harun. Na huyu simama, madereva yake walikuwa huyu hapa na huyu hapa. Akitaka kutoroka hawa pia anamwambia msije, kesho mesendi popote. Kwa hiyo anabaki nyumbani. Kumbe ndio siku anatoka hiyo. Kwa hiyo akatoroka bwana. Akapita, si anatoka Temeke Vikindu, sasa maki alihamia Vikindu, akachukua njia ile ya Mandela ile. Kaja pale kwa mara ya kwanza akakutana na zile interchange za Magufuli yale madaraja yale, mtu mzima yakamchanganya, akipanda akishuka ajue, anazunguka tena, akipanda anazunguka. Kwa hiyo akazunguka pale, mwisho akaona oh, leo hakuendeki. Akarudi mpaka pale kuna hoteli moja inaitwa nini ile, River inaitwaje ile, Landmark Hotel. Watu wanavyozijua hoteli. Landmark. Akapaki pale. Kupaki akakubali kwamba hapa leo nisemaje? Mambo yashanishinda. Akachukua simu akanipigia, akaniita, Kawambwa uko wapi bwana? Kwa Bakti Meli kwa Jangwani, kwa kijana wake mmoja anaitwa Shafi. Nikamwambia mimi niko kwa Shafi hapa. Bada. Bwana, hebu nifate. Nikaambia wapi? Sasa mimi mwenyewe pia sipajui ile. Sasa nitakufuataje na hujui wewe mwenyewe ulipo? Nikamwambia utajua wewe si mwenyeji Dar es Salaam. Nikaambia, nikatulia hivi, nikaambia basi sawa.
Usikate hiyo simu. Hapo kama kuna mtu unamwona anaaminika aminika hivi, mpe hiyo simu niongee naye. Sababu usije ukampa mtu yote akatoka nayo. Kidogo nikanamsikia anamta, we mama, we binti. Kuna kijitoto cha kike akakipa simu. Hebu ongea na huyu mtu. Halo? Hali yako? Nzuri, shikamoo. Marhaba. Hapo ni wapi hapo? Akasema hapa ni Ubungo Riverside. Ehe, eneo gani? Akaitaja hiyo hoteli. Nikabasi amrudishie huyo babu simu. Na mimi nikatumia akili, mrudishie. Nikamwambia subiri hapo hapo, usiondoshe hata hatua moja. Tumeelewana? Mimi nikachukua gari kule Jangwani, shekhe, huwezi kuamini. Ni hapana, wakati ule nilichukua boda boda, nimemkuta kaegemea gari anachezea funguo hivi, utasema yuko bichi. Kumbe kapotea. Unajua ni mikogo yake hiyo. Naambia vipi? Ananiambia leo jahazi limegonga mwamba. Nikamwambia ingia. Ulikuwa unaenda wapi? Sasa nilikuwa natoroka naenda Bagamoyo. Nikamwambia si haturudi. Ustaz Alhaji alikuwa na vitu vingi, Mwenyezi Mungu amrahamu. Dakika 5 hizi kwa umma huu na Qur'ani hii tulioisoma hapa, tusomeni Yasini moja tumpelekee. Biniyatil maghfirati bisirril Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Ala siratin mustaqim. Tanzilal azizir rahim. Tunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun. Laqad haqqal qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun. Inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fahiya ilal azqani fahum waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa'aghshaynahum fahum la yubsirun. Wa sawa'un 'alayhim a'anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Innama tunziru man ittaba'a dhikra wa khashiya ar-rahmana bil ghaib fabashshirhu ajrin karim. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktub ma qaddamu wa atharahum kulla shay'in ahsaynahu fi imamin. Wadrib lahum mathalan ashabal qaryati idh ja'aha al-mursalun. Idh arsalna ilayhim ithnayn fakadzabuhuma fa'azazna bi thalithin faqalu inna ilaykum mursalun. Qalu ma antum illa basharun mithluna wa ma anzala ar-rahmanu min shay'in in antum illa takdzibun. Qalu rabbuna ya'lamu inna ilaykum lamursalun wa ma alayna illa al-balaghul mubin. Qalu inna tatayyarna bikum la in lam tantahu lanarjumannakum wa la yamassannakum minna adhabun alim. Qalu ta'irukum ma'akum wa in dhukirtum bal antum qaumun musrifun. Wa jaa min aqsal madinati rajulun yas'a qala ya qaumi ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun. Wa ma liya la a'budu alladhi fatarani wa ilayhi turja'un. Attakhidhu min dunihi alihatan yuridni ar-rahmanu bidurrin la tughni anni shafa'atuhum shay'an wa la yunqidhun. Inni idhan lafi dhalalin mubin. Inni amantu bi rabbikum fasma'un. Qila udkhulil jannata qala ya laita qaumi ya'lamun bima ghafara li rabbi wa ja'alani minal mukramin. Wa ma anzalna ala qaumihi min ba'dihi min jundin minas sama'i wa ma kunna munzilin. In kanat illa sayhatan wahidatan ya hasratan 'alal ibadi ma ya'tihim min rasulin illa kanu bihi yastahzi'un. Alam yaraw kama ahlakna qablahum minal quruni annahum ilayhim la yarji'un. Wa in kullun lamma jami'un ladaina muhdarun. Ayatun lahum al-ardu maytatu ahyaynaha faminhu ya'kulun. Wa ja'alna fiha jannatin min nakhilin wa a'nabin wa fajjarna fiha liya'kulu min thamarihi wa ma amilat aydihim afala yashkurun. Subhana alladhi khalaqa al-azwaja kullaha mimma tabayyana al-ardu wa min anfusihim mimma la ya'lamun. Wa ayatun lahum al-laylu naslakhu minhu an-nahara fa idha hum mudlimun. Wash-shamsu tajri li mustaqarrin laha dhalika taqdirul azizil alim. Wal qamara qaddarnahu manazila hatta 'ada kal-'urjunil qadim. La shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamara Yasma'un. Wa ayatun lahum anna hamalna dhurriyyatahum fil fulkil mashhun wa khalaqna lahum min mithlihi ma yarkabun wa in nasha nughraqhum fala sarikha lahum wa la hum yunqadhun illa rahmatan minna wa mata'an ila hin. Wa idha qila lahum ittaqu ma bayna aydikum wa ma khalfakum la'allakum turhamun. Wa ma ta'tihim min ayatin min ayati rabbihim illa kanu anha mu'ridin. Wa idha qila lahum anfiqu mimma razaqakumullah qala alladhina kafaru lilladhina amanu anfiqu law yasha'u Allahu in antum illa fi dhalalin mubin. Wa yaquluna mata hadha alwa'du in